Tamasha la wiki ya Mwananchi limetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa mchezo kati ya kikosi cha Young Africa dhidi ya Red Arrows kutoka Zambia. Red Arrows walikuwa ni wageni kwenye kutamatisha hii wiki ya Mwananchi. E bana, full time Yanga amempasua Red Arrows kwa goli 2 kwa goli 1, na wa kwanza kupata goli alikuwa Red Arrows, lakini baada ya Red Arrows mchezaji wao kupata kadi nyekundu, basi kunako kipindi cha pili Yanga alipata goli la kwanza na baadaye akapata penati akafunga goli la pili ambalo limefungwa na New Baby in Town. Huyu bana anaitwa Aziz Ki, Azizi Mobeto, Azizi Mobenga ndiye ambaye ametia chuma ya pili. Niko na Musa Mtewele na hapa ni Saporito katikati ya mji, katikati ya jiji la Dodoma ndipo ambapo tutakuletea matangazo yetu na tunataka tuanalyze mchezo, atuambie yeye ameonaje kikosi cha Young Africa ndani ya dakika 90, usajili, lakini namna ambavyo tamasha limehitimishwa. Karibu Musa Mtewele. Musa Mtewele, mechi imemalizika, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Red Arrows kutamatisha tamasha la wiki ya Mwananchi. Kwanza umelionaje tamasha?
Binafsi nawapongeza walioandaa kwa maana Young Africa kwa nafasi yao, wamepambana kwa asilimia kubwa mpaka tunaona tamasha limefana kiasi kile, kwa maana kujaza mashabiki. Tafsiri yake ni imani ambayo walikuwa wameshaionyesha kwa mashabiki kabla ya tamasha lenyewe, na yawezekana pia imekuwa driven kwa maana imesukumwa zaidi na wapinzani wao siku ya jana kufanya vile. Kwa hiyo mashabiki na wenyewe hawataki kuona kwamba wanawaangusha viongozi wao, wanaiangusha klabu yao, ndio maana wenyewe wamejitokeza kwa wingi, na leo wameenda mbali zaidi, wameenda kutumia hadi uwanja wa pili, kwa maana uwanja wa Uhuru, kitu ambacho kimekuwa extra tofauti na kile ambacho kilifanyika kwa siku ya jana.
Wao wanasema wamevunja rekodi kutokana na kujaza viwanja viwili. Hata mimi siwapingi, rekodi imevunjwa. Musa, twende moja kwa moja, 2 dhidi ya goli 1 la Red Arrows. Mashabiki wengi wa mpira ambao tulikuwa tunatazama nao mpira hapa Saporito Lounge wanazungumza kwamba kuna umbeleko ndani yake kwenye goli haswa la pili ambalo ni penalty aliyosababisha Nickson Kibabage. Kwako umeonaje namna magoli yalivyopatikana?
Football ni imechezwa ndani ya dakika 90. Tumeona mechi kweli mechi. Ukiachana ile kauli ambayo huwa napenda kuitumia kwamba mechi za namna hii huwa ni mechi za maonyesho, kwa maana kuonyesha kile ambacho uko nacho kwa ajili ya msimu ujao, maybe maonyesho ya jezi, utambulisho wa wachezaji. Ukiachana na hiyo, leo tumeona mechi ilikuwa ni ngumu, tough, kwa maana ya Red Arrows walitoa game nzuri dhidi ya Young Africa, Young Africa walitoa game nzuri dhidi ya Red Arrows. Tukiangalia Red Arrows ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zina mafanikio makubwa kwa msimu uliopita kwa upande wa Zambia. Naizungumzia mechi wao ndo mabingwa wa ligi kuu, wao ndo mabingwa wa FA ya kule, wamekuwa pia mabingwa wa kombe la tunasema hizi mechi za charity ambayo imefanyika kule Zambia, wao wamekuwa mabingwa, lakini pia wamekuwa mabingwa wa Dapot Kagame Cup. Kwa hiyo naizungumzia timu ambayo ina ubingwa ndani yake na elements za ubingwa kwa asilimia kubwa. Performance za wachezaji wa Red Arrows, Katema, goalkeeper zilikuwa bora sana siku hii ya leo, hususan kwenye eneo la ulinzi walikuwa superb sana kwenye defending attributes zote. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana ambayo binafsi natakiwa niwapongeze waamuzi, niwapongeze wachezaji wa timu zote mbili kwa kile ambacho wamekionyesha siku hii ya leo. Wametupa game nzuri sana. Tukirejea kwenye swali lako ambalo umeniuliza kuhusu performance ya I mean goli la pili la Young Africa ambalo limetokana na changamoto ya mkwaju wa penalty. Nadhani hayo ni maamuzi ya mwamuzi baada ya kujiridhisha kwamba mchezaji wa Red Arrows alitumia nguvu ya ziada kwa Nickson Clement Kibabage, ndio maana ikatokea penalty ambayo Stephane Aziz Ki akadhihirisha ubora wake kwenye mipira ya namna ile na kuweka mpira wavuni.
Musa Mtewele, kadri muda ulivyokuwa unaenda taratibu ulikuwa unaona tamasha linaondoka, yaani sasa unakuja ushindani. Kuna wakati ambao ulikuwa unaona Red Arrows wanapambana kutaka kupata matokeo zaidi, lakini kuna muda ulikuwa unaona Yanga anaona he, kumbe sio utani.
Nini ambacho Red Arrows wamemuini Yanga leo mpaka kalazimika kutoa ushindani, kalazimika kutoa ule uwezo ambao ulikuwa ni wa ziada, pengine alikuwa ameutunza kwa ajili ya tarehe 8?
Red Arrows sio timu ndogo, ni timu ambayo ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia. Ni mabingwa wa FA, kombe la FA la Zambia, ni mabingwa wa kombe la hisani huko Zambia, ni mabingwa wa Dar Port Kagame, na wamekuja kucheza mchezo huu wakiamini kwamba wanaangalia kile ambacho wanaenda kukichuma kwa ajili ya msimu ujao. Kwa level ya kujituma itakuwa ni tofauti na ile level ambayo labda wangecheza mechi ambayo ni ya kirafiki zaidi, ni mechi ambayo haina standard yoyote. Tukumbuke mchezo wote, unajua inawezekana mnaenda katika rhythm tofauti wakati mnauanza mchezo, lakini kadri muda unavyoenda damu inachemka. Kwa kadri ambavyo damu inachemka ndivyo ambavyo mahitaji ya mchezo yanabadilika. Ukiangalia Red Arrows walipata goli dakika ya 6. Ile goli ilikuwa lina maana kubwa sana kwao. Waliona ilikuwa ni concentration period ambayo ilikuwa chini, I mean ilikuwa ni nyakati ambayo hali ya concentration kwa upande wa wachezaji wa Young Africa ilikuwa down. Kwa wao walitumia huo huo muda kwenda kuadhibu Young Africa, lakini baada ya hapo tukaanza kuishuhudia game ambayo ilikuwa ni bora sana, mashambulizi ya zamu kwa zamu, kwa maana kuna moments ambazo tulikuwa tunaishuhudia Red Arrows inashambulia, kuna moments ambazo tulishuhudia Young Africa wakishambulia. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo nimefurahi kuitizama, yani sijajutia muda ambao nimeutumia kuangalia mchezo wa leo.
Kuna watu wanasikika wanasema Chama tumeramba garasa, hata Dube sio usajili huo ambao tuliutarajia. Kwako, kwa jicho lako la kiuchambuzi, kwa jicho la kiualimu wa mpira, kwa namna ambavyo umetizama mechi ilivyochezwa na ushiriki wao kwenye mchezo, unawavaliu vipi?
Wote wamekuwa na performance nzuri kwangu mimi. Wote wamekuwa na performance nzuri kwa sababu kuna moments ambazo Chama tulikuwa tunamuona akiwa na mipira anafanya successions nyingi. Tumeona pia kuna moments ambazo alikuwa anapoteza mipira, kitu ambacho hakuna mchezaji yote duniani ambaye ndani ya dakika atakazocheza ashinde kupoteza mpira. Kitu ambacho Chama amekifanya kwa asilimia kubwa. Kwangu mimi passing ilikuwa ni nzuri akiwa na mpira, kuna moments ambazo alikuwa anatupa movements nzuri, lakini kwa Prince Mpumelelo Dube alikuwa na game nzuri pia siku hii ya leo. Mshambuliaji sifa yake kubwa ni kujaribu. Unavyojaribu ndivyo unavyoenda kuweka mpira wavuni. Tumeona attempts nyingi kwa Prince Dube, tumeona movements nyingi kwa maana zile wakifanya zile rotation, kuna muda alikuwa anaenda upande wa kulia, kuna muda anaenda upande wa kushoto, kuna muda anarejea katikati. Kwa mimi bado ni wachezaji wazuri ambao wataweza kuisaidia Young Africa kuongeza kile ambacho wanahitaji kukipata kutoka kwao.
Musa Mtewele, kituo kinachofuata ni Ngao ya Jamii ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 8, mechi ya kwanza kwa maana ya viwanja viwili tofauti. Mimi nataka tuzungumze hawa Kurwa na Doto ambao mmoja jana alifanya siku yake na leo mwingine amemaliza siku yake. Kwa namna ulivyoona, tutarajie mchezo wa namna gani tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba?
Unajua hizi mechi zote mbili ambazo zimechezwa sio mechi ambazo zinatupa uhalali wa kuakisi ama zinatoa uakisi wa kile ambacho kitatokea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii nusu finali tarehe 8 ya mwezi huu siku ya Alhamis. Sio rahisi kusema mechi hizi mbili zinatupa kile ambacho, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza timu zote zimetumia kikosi tofauti, kipindi cha pili kikosi tofauti. Tukumbuke tukienda kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kanuni rasmi zitatumika. Tafsiri yake ni kwamba idadi ya sabu itakuwa ni tofauti na ile ambayo imetumika kwenye hii michezo miwili, kwa maana michezo ya kimaonyesho. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani mbinu zitakuwa zina nafasi kubwa sana, kwa maana Fadlu Davids kwa upande wa Simba, Miguel Gamondi kwa upande wa Young Africa, lakini pia flexibility kwa wachezaji. Young Africa wameongeza idadi ndogo sana ya wachezaji kwenye kikosi chao, tafsiri yake chemistry ipo kubwa sana. Simba wameongeza asilimia kubwa ya wachezaji, tafsiri yake wanahitaji kutengeneza chemistry ili iweze kuweza kuweka kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani ndani yake, mbinu zitakuwa zina nafasi kubwa sana kwenye mchezo huo, lakini naiona sare ndani ya dakika 90.
Asante sana Musa Mtewele kwa kutuchambulia mchezo ambao umemalizika na kutuonyesha uhalisia ambao uko tarehe 8. Wengi wanadhani kwamba tarehe 8 itakuwa nyepesi kutokana na namna ambavyo wamevitizama vikosi vyao, lakini mimi nataka niungane na Musa Mtewele kwamba inahitajika dakika 90 zingine za hiyo tarehe 8 kuweza kuona nani ambaye anaibuka mshindi, kwa sababu wote wameonyesha kitu ambacho kinaweza kikawa tofauti hiyo tarehe 8, kwa sababu kama unavyojua mpira ni dakika 90, na sisi wapenzi wa boli, wapenzi wa mpira huwa tunaziamini dakika 90 kuliko kitu chochote kile. E bana, mimi naitwa Ndaisenga Rogers, hatuna la ziada kutokea hapa Dodoma, katikati ya jiji kabisa, ni mtaa wa barabara ya 8 ambako unaipata Saporito Lounge. Karibu sana Dodoma. Thank you.